Ni boss. Nimepata simu, nimepigiwa, ninaambiwa mtoto wangu hasikii vizuri. Nilikuwa naomba ruhusa niende nikamuone.
You are not serious. Si ni juzi tu umekuwa nyumbani? Ha? Juzi tu umeniambia unataka kwenda nyumbani, nimekuruhusu. Sasa hii leo pia unataka kwenda nyumbani. Mbona uko serious na kazi wewe?
Sijapenda.
Ha?
Sijapenda.
Hapana. Hauko serious na kazi. Kwani nitakwambia neno moja mpaka lini? Kila siku nakwambia ukifika kazini tulia kazini. Wewe utakuja kazini siku mbili, siku ya tatu uko nyumbani. Ni nini unataka? Hebu sikiza nikwambie. Nataka kitu kimoja sahihi. Nipe jibu moja peke yake. Kati ya kazi na mtoto nini muhimu?
Acha tu niende nikaone mtoto wangu tafadhali.
What?
Naenda nikaone mtoto.
Kwa hiyo umeamua? Umeamua? Sawa. Na usinilaumu. Maamuzi nitakayochukua usinilaumu. Watu wanatafuta kazi, wewe unachezea kazi hapa. Kwani tutabembelezana naye mpaka lini?
Tina, ni wewe? What happened? The last time tulikuwa shule ulikuwa umeniambia you are aspiring to become a model.
Ni maisha tu dadangu.
Okay, sasa sina time sana. I'm rushing somewhere. Oh yeah, but I do have a business card. You can call me. Alafu tutaongea. Sawa sawa. Okay, I'm waiting for your call. So Tina, hizi ndizo ofisi zetu zile ambazo zimekuonyesha pale chini. Sasa hapa I want you to meet the talent manager. Mr. Alex. Excuse me.
Yes?
I want you to meet our new, we want to include her in our project. She's Tina. Ah, Alex, kwani mnajuana?
Sorry, madam. It's not a big deal.
Okay. Tina, twende kwa ofisi yangu tukazungumze zaidi.
Alex, mi nimekuja hapa kwa ofisi yako nikiwa na ombi moja tu peke yake la kurudiana. Najua nilikuumiza sana, nilivunja vunja moyo wako, nilikosea mbele yako, ila haikuwa makosa yangu pia, nilisurutishwa tu na mama yangu pia. Kwa hivyo mi nilikuwa naomba kama inawezekana turudiane, nipe nafasi nyingine tafadhali.
Kiukweli ni kwamba nimekusikia, lakini nadhani kilichotuleta hapa ni tofauti kabisa na vile unayoongea. Swala zima lililotuleta hapa ni swala la kikazi. Kwa hivyo tufanye kazi kama kazi. Mambo mengine kama hayo, kuna wakati mwafaka tutafuta, naona tutajadili hilo swala. Nadhani umenielewa.
Nihurumie basi, naomba nipatie tu nafasi nyingine.
Kama kutakuwa na uhusiano baina yangu mimi na wewe, uwe wa kikazi. Nadhani umenielewa. Sawa? Unaweza kwenda. Sasa ndugu yangu mara mosi.
Eh?
Ndugu yangu, wale Waswahili waliosema milima na milima haikutani, binadamu ndio hukutana, walikuwa wamepaona.
Una maana gani ukisema hivyo brother?
Ndugu yangu, una habari wewe?
Wewe ndo wanipa habari saa hii brother.
Nakumbuka wale memsap nyakati zile za nyuma tukiwa bado maisha yetu yako chini.
Memsap. Tina. Tina vipi? Tina yasemaje Tina?
Tina mwanzo saizi wacha nikusifie ndugu yangu. Amekuwa mrembo. Amekuwa mrembo.
Tina amekuwa mrembo.
Kaja ofisini, kaletwa na bosi wangu pale ofisini.
Wasema Tina amekuwa mrembo, Tina kaja ofisini. Tina amejuaje ofisini?
Kaletwa na bosi. Bosi wangu kamleta ofisini.
Bosi kamleta Tina.
Ofisini.
Bosi wa kumaindi basi.
Alafu nao habari sasa.
Habari?
Tina kaja kaniangukia miguuni. Unajua yataka nini?
Basi.
Ati yataka turegeleane. Si ndio?
Na wewe ukamua vipi?
Mimi mwanzo nilimshangaa kwanza. Nilikuwa sata la kumjibu.
Kaka. Kumbuka dhahiri shahiri Tina ya kupenda, ya kuhitaji, eh? Mimi nahisi alishurutishwa.
Kweli?
Alishurutishwa yule mrembo wako, eh? Na kwamba mimi Mwarabu mweusi hata bila hizi mioni zangu mimi naona kaka, naona mbali sana, eh?
Nakuaminia.
Na wachelewa, wachelewa. Ukichelewa chelewa utapata mwana si wako kaka.
Mimi kuna shuku na kitu nashuku.
Washuku nini?
Mimi naona ule kutoka kuregeleana kwangu mimi na yeye, labda pengine vile ameniona sasa hivi maisha yangu tofauti kama vile.
Usiamini hao, usiamini hao. Eh? Usiamini hao. Mimi nakwambia mimi nahisi alishurutishwa huyu.
Sasa wewe Mwarabu wanishauri vipi? Hebu niambie wanishauri vipi?
Wewe vipi?
Nifanyeje?
Kwani hujui? Eh?
Nakusikiliza sasa, nipo shauri, nifanyeje?
Yule mrembo wa kupenda, ya kuhitaji, eh? Mpe nafasi nyingine. Eh? Yule msichana wa kupenda, ya kuhitaji. Eh?
Alex, najua nilikukosea. Najua mimi ni mkosa kwako. Lakini nimerudia tena. Naomba unipe nafasi nyingine. Alex, narudia tena kukwambia haikuwa kupenda kwangu. Nilishurutishwa tu na mamangu.
Tina, wewe ni msichana mrembo sana. Na sidhani kwamba unaweza kosa mtu wa kuwa mnaweza fanya naye mahusiano yakawa na tukatengeneza familia. Na isitoshe saizi uko karibu kutimiza ndoto zako. So ile kitu nakuomba tufate mambo ya kazi. Nakuta. Na mimi ukiangalia hivi naona sikuwa mmoja katika ndoto zako. Nakutakia kila la heri. Mambo yako yatakuwa ni sawa. Take care.
Sasa Alex, haya mambo ya Tina vipi?
Naam. Mambo ya Tina ni magumu sana.
Mbona yawe magumu?
Nikijaribu kutafakari venye ilikuwa hapo mwanzoni, bado sipati picha mpaka saizi.
Hapana bana, kila mtu hukosea. Na huyu msichana ni mdogo na yukupenda.
Nakubali na najua kwamba yonipenda. Lakini kwa kweli yale yaliyotokea bado hayajanitoka akilini mpaka saizi.
Alex, rudisha moyo wako chini. Hakuna ambaye hakosei duniani. Na tena kupata msichana mzuri siku hizi ni vigumu.
Ukweli uzuri anao, lakini pia hapo kidogo
Sio uzuri wa sura tu, hata tabia pia. Mwangalie ni msichana wa kujituma, yafanya kazi. Mhurumie, mpe, just give her another chance.
mimi hapo kwa chance hapo nitalifikiria.
Utafanya vizuri basi.
By the way, kuna 10 models wenye amekuja na wanataka kujoin.
Oh, okay. That's good news.
So nafikiri wacha tuingie kwa hiyo mikakati tuone venye itaenda.
Naam. Sawa sawa, itakuwa ni vizuri sana.
Babe, unajua changamoto katika maisha ni kitu cha kawaida. Tumepitia migogoro mingi sana, shida za hapa na pale, mpaka ikatokea kipindi tukadepart, wewe ukaenda kivyako na mimi nikaja kivyangu, lakini mwisho wa siku tukaja tena tukakutana. So babe, mimi nasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. So mimi nimeamua nipige moyo konde, nikusamehe na tuanzie pale mahali tulipoachia, tuendeleze hili. All in all, will you marry me?
Of course, yes.
Wenzangu, nafikiri tumewapata wageni leo hapa kwenu, na wale wageni tumekuja kwamba tumekuja kuulizia jiko. Mimi kama mshenga nimetumwa nije hapa kwenu, kwamba kwenu hapa kuna msichana anaitwa Tina na amependana na mtoto wao ambaye ni Alex. Tumekuja tuulizie, sijui wazee mwasemaje.
Sasa mimi sina la kusema, maanake watoto wameshapendana, utafanya nini? Sina la kuongea, madamu kijana ameshapenda, mimi naona ni kuunga mkono tu. Sijui mama nasema nini.
Mimi vile vile pia nashukuru, manake ni heri kwake na ni heri kwetu. Hilo si jambo baya, naona ni jambo zuri sana. Karibuni.
Wazee wenzangu, tunashukuru kwa kutukaribisha na kukubali ombi letu. Nauliza, vipi kuhusu mahari?
Asante sana mzee mwenzangu, umekuja na wazo zuri na ni furaha kwetu, kwa sababu mtoto wetu amepata mwenzake. Lakini kuhusu hii mahari itabidi tukae tujadiliane, alafu tutakuelezea.
Kwa kuwa tumeshakuwa na maelewano, ni sawa tu. Mama Ketina, si uandalie wageni chakula.
Naam. Haya, sawa.
Andalie wageni chakula. Nashukuru sana kwa kufika kwenu.
Sasa babe,
Naam.
hali ya babangu naona inazidi kuwa mbaya. Kila kukicha mi naona anazidiwa tu. Imefika mahali hadi nywele zinaanza kung'oka kichwani. Hata hivyo daktari ameniambia hizo ni side effects za chemotherapy. Yeah, sasa yaani hadi nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini kabisa.
Babe, kwa hilo hata mimi nakwambia usiwe na hofu. Kama unavyojua mimi ni mtu wa kung'ang'ana. Nitafanya juu chini kuhakikisha mzee anarudi hali yake ya kawaida. Alafu isitoshe nitafanya mpango yule daktari au anakuja kumtibia mzee hapa kwa nyumba. Nafikiri hiyo itakuwa kidogo inampunguzia pia mwendo, maumivu pia wakati wa kutembea tembea, ile maumivu pia mwilini. Yes, hayo nitaorganize nipate daktari mzuri mwenye atakuja nyumbani kila wiki. Kila wiki nitahakikisha kuna daktari anakuja kumuona mzee, anampatia matibabu. Hapo sawa.
Nitashukuru.
Sasa kwa kuwa sina muda, wacha twende nimuone mzee, alafu nikuachie pesa kidogo ambacho utatumia kununua matunda, chakula pia. Unajua watu wagonjwa lazima wewe utatumia chakula kizuri kizuri, angalau waregeshe nguvu. Kwa hivyo wacha twende tumwangalie mzee, alafu mengine tutaongea baadaye.
Sawa.
Baba Ketina, ona hawa wazee waliokuja pale, pesa ziko. Sisi tutapata pesa, tutatajirika, umaskini tutauacha. Kazi ya kudondoa dondoa bwere mimi kila siku hii naona imefika mwisho. Madera mabovu nitayatupa. Mume wangu hivi sasa mimi naona raha sana, pesa ziko. Ziko mume wangu.
Unajua, naona tamaa. Tamaa sio kitu kizuri mke wangu. Tamaa ni mbaya.
Si tamaa mume wangu, si tamaa.
Nisikilize kwanza. Kwa sababu so nilifanya wakati ule, usijaribu tena kulirudia. Unaona pesa? Pesa ni mbaya sana. Pesa huwa hazina mwisho mwema siku zote. Na hizi tamaa zako, ungekuwa unapenda pesa hivyo, ungesoma mke wangu. Maana huku ni kama kumuuza mtoto. Sijui unafahamu hilo.
Nalifahamu, lakini wewe ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Pesa hatuna, hatuna lolote, nguo pia hatuna, kitambara kila siku tunapiga kitambara hichi. Kila siku ndio mboga hizi. Ulikuwa unataka nifanyeje?
Kama sitafuta mbinu za kuleta pesa, ulikuwa unataka nifanye nini mimi? Na hali yako ni hiyo, ama huoni?
Ndo nikakwambia huko ni kama kumuuza mtoto. Kwa sababu nakwambia hivyo, watu wengi wa pesa huwa si wazuri. Hapo nyuma umeona nini kilichotokea? Mtu aliyompata alikuwa hana imani kabisa na yeye.
Pole pole, sio kaanguka ka vizuri. Sio kaanguka.
Niletee dawa zangu mke wangu.
Haya.
Wajua babe, nilikuwa nafikiria nikishakuwa model ndo ni basi ndo nishapata kila kitu chenye nahitaji katika maisha.
Yeah.
Sio venye nilikuwa natarajia, sio venye nilikuwa nafikiria.
Unajua katika maisha changamoto huwa ni nyingi na vitu huwaga haviji kwa pamoja. Ngoja kitu unaja kimoja baada ya chengine. So ile kitu ambayo iko ambayo inapaswa tuone sisi binadamu ni kwamba inastahili tushukuru na kile ambacho tunakipata. Unajua? Cause leo unaweza kuwa una pesa lakini ukawa hauna afya. Kesho ukawa na afya lakini pesa hauna. So unakuta vile unanielewa vile nakwambia lakini.
Yeah.
So vitu kama vile waga haviambatani kwa pamoja. Yaani the big thing is tushukuru na chenye tunakipata. Unaelewa?
Yeah, nakuelewa.
Yeah. Alafu mimi nilikuwa na wazo tukitoka hapa tupitie kwa Pastor Jackson tuconfirm ile tarehe ya harusi.
I can't wait, babe.
Nimejua utafurahi. Can you give me that smile again? Yeah. At least saizi umeonyesha ile sura yako kamili. Karibu. Karibu sana. Unajua tumepitia yaani changamoto nyingi sana.
Yeah.
Naona mpaka saizi kidogo hata mimi mwenyewe nimefurahia. Nilivyoona tu hiyo smile yako nimefurahia. Basi naomba uonje hii yangu. Yeah.
Baba Tina, nimekutembelea leo kuhusu kile kikao tulikuwa nacho juzi, na nilipotoka pale nimemtembelea mzee Zero, lakini mzee amenijulisha mambo mazito kidogo. Babu zetu waliwahi kusema kwamba hizi damu mbili zisiweze kuchanganyikana, hasa kwa upande huu wa Tina na upande ule wa kina Alex. Kwa hivyo hapo mimi nimeona kuna uzito. We unaisemaje?
Mumo. Hayo ni mambo ambayo yakishapitwa na wakati. Zamani, enzi na enzi. Mimi nilikushajua hayo yote hata kabla Zero. Ushanielewa? Lakini sasa hizo ni mila zilipitwa kitambo. Ni mambo ya zamani. Hatuwezi kuumiza watoto ama kuanza kuwazuia kwa sababu ya mambo ya zamani ya mababu zao. Fikiria hapa nyuma, huyu Tina, shida zilitokea ni shida za aina gani kuhusiana na huyo bwana alikuwa amemchukua mwanzo. Leo hii mtoto tena amepata mwanzake mwingine wa kwenda kuishi naye, kuanza maisha naye, nianze kumzuia tena? Huoni kama nitakuwa namnyima raha huyu mtoto na kama ambaye namkatia maamuzi yake?
Babake Tina, nimekuelewa na nimekusikia, lakini nina pahali nafika kidogo, kuna mkutano tumeitwa na chifu, wacha niende nikausikize kidogo. Tutaonana.
Karibu. Asante sana.
Sasa mjomba, mimi nilikuwa nimekuja hapa kwako mjomba.
Naam. Naam.
Matatizo yangu ni yale yale ya kindoa.
Kabisa.
Mimi nilikuwa nataka kufunga ndoa na yule binti ya yule mzee Tina yule.
Kabisa.
Sasa takumbuka hapo juzi tuliongea na Tina.
Sawa.
Lakini kuna msemo ama kuna mdomo aliuongea pale, nikatafakari nikashindwa kwa nini amesema hivyo.
Na.
Ila alisema kwamba mababu zetu walikuja wakatoa kauli kwamba uendapo damu zitachanganyana basi kuna vitu ambavyo vitakuwa si vya kawaida vikitokea. Sasa nikasema wacha nikimlilie mjomba ili nipate ushauri kidogo kwa mjomba.
Mjomba, mbona ushafika?
Na.
Umefika kabisa mjomba.
Sawa.
Maanake mjomba, Palipo na wazee haparibiki jambo.
Ndio. Ndio. Ni kweli mjomba.
Na mashikio hayapiti kichwa.
Kabisa.
Eh?
Ni kweli.
Mashikio hayapiti kichwa. Sasa mjomba umefika.
Sawa.
Maanake kuna babu kule. Eh?
Ndio.
Nitakwenda nikaongee naye, kesho kutwa tuje tukutane hapa hapa.
Kwa hiyo kesho kutwa nikupatia papa mjomba.
Tukutane hapa hapa.
Sawa mjomba.
Ah.
Nimekusikia mjomba.
Basi.
Nimekusikia. Hiyo
Hakuna neno. Mtoto ashakupenda. Hakuna pingamizi nyingine hapo.
ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Basi nenda kwa babu mimi, nikirudi hapa mjomba. Bwana ngoma through.
Sawa mjomba.
Shika mkono mjomba.
Sawa mjomba. Mimi mjomba nakuaminia.
Habari bwana muungwana.
Nzuri.
Nimekuja hapa na shida ya kijana wangu Alex. Amepata mchumba tayari. Lakini inasemekana upande wa mababu zao pande hizi mbili hawaja maelewano.
Yaani mababu wao watu pande zote mbili walikuwa hawaelewani.
Walikuwa hawaelewani.
Na mchumba amepatikana.
Ndio babu. Sasa ndio nimesema nipitie kwako nipate msaada kutoka kwako. Je, wanaweza oana ama sijui utaniambiaje?
Sasa ni swala zuri.
Na
Ndoa ni kitu muhimu.
kabisa.
Sasa kitu ya kufanya, mimi siwezi nikakuamulia tu hivyo hivyo.
Ndio. Kweli.
Hapa pia nina watu wangu wangwana.
Ndio.
Ni lazima niwaulize, niongee na wao.
Sawa. Sawa.
Wakitoa ruhusa, mtaenda mtaoa.
Ndio baba. Sawa.
Kama ameshindikana pia nitakwambia.
Sawa.
Sasa lazima niwahusishe wangwana.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Emagireti, bantu bamnyanya gireti, Kilimanjaro, bantu bamnyanza gireti, ewe gireti, bakolera bantu, atia, wangwana! Wangwana! Mumesikia kilio? Kilio cha huyu mtu. Wachumba wamepatikana. Hebu ngojeni kwanza, ngojeni. Niambieni kwa upole, msio wakali. Kama kuna kitu kingine nakoseka niambieni. Mbona makasirika wangwana? Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Nitamwambia. Simfichi mimi, nitamwambia. Kabisa. Sawa. Sasa nisikie.
Ndio.
Wangwana wamekasirika sana. Ili jambo linaonekana haliwezekani.
Ndio.
Mababu walisema kwamba hizi damu zisipatane, zisioane. Na hiyo ripoti wameniletea ni kwamba haiwezekani kufanya ndoa kwa hizi damu mbili kupatana. Kwa hivyo msijaribu kabisa.
Ndio baba.
Mmenisikia?
Nimekusikia baba.
Haya, nenda. Emagireti, bantu bamnyanza gireti, Kilimanjaro, bantu bamnyanza gireti, ebe gireti, bakolera bantu, gireti, sepenanga mulema. Wameenda. Sawa sawa wangwana. Sawa, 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 sawa.
Nampenda kwa ishara.
Ah, mjomba. Mjomba. Mjomba.
Jomba.
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Naona umechangamka sana mjomba.
Kidogo mapapayo kidogo na palilia hapa.
Ah.
Ndio umekuja mjomba?
Ndio nimekuja sasa mjomba.
Karibu karibu.
Asante mjomba.
Karibu.
Asante asante. Naona unapambana na kilimo tu mjomba.
Mjomba, utafanyaje? Bila hivi tutakula nini mwanangu?
Ah? Ah, ni kweli mjomba. Ni kweli.
Karibu karibu mjomba.
Asante mjomba.
Shangazi ametoka. Kuna mtu leo nimi peke yangu hapa.
Ah, mjomba.
Hata sijui mjomba utaingia wewe jikoni huko utengeneze kitu tule.
Jua kali sana.
Maana hakuna mtu hapa kabisa.
Ah.
Karibu.
Asante, asante mjomba. Sasa mjomba, mimi nimekuja kutimiza ile ahadi tuliongea
Na. Karibu. Karibu sana.
juzi. Uliniambia nije hapa baada ya siku 3.
Siku tatu.
Ndio siku ya 3 leo.
Leo sasa.
Ndio.
Na.
Sasa mjomba, mimi nimekuja.
Na.
Sasa sijui kama umefikia wapi mjomba.
Mjomba, kufika mahali nilipofika,
Ndio.
Nyota si yako. Maana hata mababu wamesema huna bahati naye yule mtoto. Ushaona? Ningependa wachane yule mtoto, tutafute mke mwingine nikuoze mjombangu.
Ukiniambia yule binti mimi sio nyota yangu, yani mimi nashindwa nianzie wapi?
Mjomba, ha?
Mjomba.
Haikuwa riziki. Wake ni wengi wakuolewa. Mungu atakufungulia njia nyingine mjomba.
Umesema wanawake ni wengi, nitafute mwanamke mwingine.
Na
Lakini kumbuka mjomba, mapenzi si kama nguo. Ukivua hii unavaa ile.
ndio
Yule binti mimi naona nina malengo naye, na yule ndo kama nyota yangu. Sasa
mjomba, acha nikwambie kitu kisichotafunika kimezeki. Usilazimishe kitu ambacho kwamba hutaki, hakitakusaidia. Pana shida pale kwao kwenyewe. Shona, wanawake ni wengi, ni wanawake ni wengi. Tafuta mwanamke mwingine tukuoze mjomba. Tafuta, wanawake ni wengi, marika zako, bado mtoto mdogo. Ha?
Sasa Kalama, nimekuita hapa ni kwa sababu ya yale mambo yale yaliyozungumzwa na huyo mtaalamu uliokwenda kwake, kuwa hii harusi haitaweza kufanyika kabisa. Sasa nilikuwa nakwambia hivi, hakuna mtaalamu mwingine unamjua mzuri zaidi, yani zaidi ya huyo uliokwenda kwake?
Huyo mtaalamu nimeenda kwake, tumeelewana na kila kitu, anajua kazi yake kuifanya. Mimi namwamini huyu mtaalamu.
Manake nilikuwa nakueleza hivyo ili tuweze kusukuma haya mambo haraka haraka.
Sawa mzee, sawa.
Umeelewa?
Sawa mzee mwenzangu.
Sasa wewe mrudie kama inawezekana, mwambie angalau kama ana kutahitajika kafara yoyote tuweze kutoa kafara angalau.
Sawa mzee mwenzangu. Sawa mzee mwenzangu.
Tafadhali rudi kwake muulize.
Mimi nitarudi kwake. Sawa. Na watoto waoane. Haya mzee mwenzangu. Nimefurahi vile yale ulioniambia. Wacha nijaribu.
Sawa sawa sawa, Mungu asaidie.
Wacha nijaribu. Na inshallah watoto wetu wataoana. Sawa kabisa.
Sawa Kalama.
Ah, sawa, mimi naenda bwana.
Safari njema, safari njema, karibu sana.
Babu, narudi tena hapa kwako. Manake nimeenda hapa kwa babake msichana, kaongea, kamwelezea nimetoka kwa babu, na babu ameniambia yale ulioniambia, nikamfikishia kabisa.
Yale niliyokuambia mkamfikishia.
Sasa babu, hakuna kafara tunaweza tukafanya ili hii ndoa itimie. Maana
Tena mnataka kafara? Mimi hapa mpaka niongee tena na
Mungu
ndio tufanye hili swala.
ndio.
Wao wakikubali ni vile vile tu.
Sawa.
So mpaka niwahusishe pia wangwana.
Ndio kabisa.
Kwa sababu hili swala ni gumu na ni zito.
Kweli kweli kweli
Kwa ukweli ni zito. Wangwana! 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 Amekuja tena. Anataka jibu mwafaka. Anauliza nyinyi. Ngoja, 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 ngoja. Msio wakali, msio wakali. Ngoja, ngoja, ngoja. Anauliza wanaweza toa kafara? Asia! Asia! Wangwana, mtanimaliza. Tosha. Wangwana nakasirika. Tena makasirika zaidi. Ili swala wacheni kulazimisha.
kweli.
Hili swala tukilazimisha kutatokea maafa.
Ndio. Kweli.
Tena maafa makubwa sana. Maafa ambayo hata kama kizazi kitapatikana, kutazaliwa watoto ambao ni vipofu, vifo vya kufatana, watoto walemavu, na tena ukicheza hata wewe mwenyewe unaweza kufa.
Ndio. Ndio.
Wangwana wamekasirika na wewe, toka uende. Toka! Toka uende. Ndio wangwana.
Baba Ketina, sioni kama mila iwe kipingamizi cha hawa watoto kukosa kuoana.
Madamu washapendana, tuache waoane, itakuwa heri pia kwao na kwetu.
Hata mimi nalitambua hilo mke wangu. Unajua kila mwamba ngoma huvutia kwake. Na wewe mimi nakujua vizuri sana mke wangu. Wewe unasisitiza sana.
Na nini tena?
Ili jambo unalisisitizia sana, uko na malengo yako bena.
Malengo gani sasa?
Lazima kuna kitu watafuta ndani yake. Ndio sababu unasisitiza sana. Maana nakuona unalitilia mkazo sana sana sana.
Sina kitu chochote mimi Baketina.
Mimi nakutambua vizuri. Hizi tamaa ulizonazo wewe, mimi nazielewa vizuri. Mimi si ndio mume wako? Wewe nakujua vizuri sana. Na unaona hizi tamaa zako. Sijui kwa nini hukusoma wewe. Angalau ukajiendeleza kama ulikuwa unataka utajiri.
Kwani kujiendeleza mpaka uwe umesoma? Ni wangapi ambao hawakusoma na ni matajiri? Kwanza wale ambao hawakusoma ndio tajiri kushinda wale waliosoma. Walijua hilo.
Sasa ndo nikakwambia hao nao walikuwa na malengo kama yako vile vile tofauti. Sio matajiri wote mke wangu nawaona basi ukaona wamepitia njia za sawa. Fikra zao ni kama zako tu.
Sasa hiyo ni akili ambapo imeshinda yule aliyesoma. Kwa hivyo hata ambaye hakusoma pia yeye ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana.
Tunywe chai.
Sasa mjomba, na mimi nafikiri mengi tuliongea.
Naam. Naam.
Ukanipa ushauri wako, nikakusikiza, nikakusikia. Ila mjomba, kweli ni kwamba mimi moyo wangu mjomba unajivuta kwa yule msichana. Yule msichana mimi nilimpenda kutoka kwenye kina cha moyo wangu. Japo wasichana ni wengi mjomba, hilo pia nalifahamu, kama vile niliambia tafuta msichana uoe mjomba.
Naam.
Lakini ukweli ni kwamba mimi bado mizizi yangu imekita kwa yule binti.
Nakusikia mjomba, nakusikia.
Sasa mjomba, mimi naona sijakosea kukufuata tena wewe mjomba. Mjomba, mimi ningeomba yani kama kuna mbinu nyingine inaweza fanyika haraka iwezekanavyo, angalau tu nimpate yule msichana wenyewe.
Mjomba, mimi kusema kweli nimezunguka Tanga mpaka kote huko kutafuta babu, mababu nimeongea nao wote. Shona. Lakini kama kitu si riziki yako mwanangu, si riziki yako.
Ndio mjomba.
Shona. Tote tuangalie mpango mwingine, nikuozeshe kuna watoto pale binti fulani pale nikupeleke ukaoe kwingine. Sawa mjomba.
Mjomba ni sawa, mimi nakusikia. Ila kwa mjomba, ile kitu ambayo kuna
Mjomba nini? Kama mtu wa si riziki yako, mjomba utalazimisha nini? Hadi mpaka tuharibu bado pesa za mahari tujatoa, bado tupeleke pesa kwa waganga, turudi pale pale. Mjomba namna gani mjomba? Si riziki yako.
sawa mjomba.
Eh.
Lakini mimi nahisi yani kama kuna kitu hapa kinaweza fanyika na mimi ikafika paka mahali nikampata yule msichana.
Lakini kulingana na mababu, yule mtoto hata ukimoa kuna madhara atakupata wewe. Kuna madhara atakupata mjomba. Achana na yule mtoto. Sawa.
Mjomba, mimi nakusikia.
Na unisikize, na unisikize, na unielewe. Nataka unielewe mjomba. Mimi utanizungusha huko mpaka Tanga, mpaka Dar es Salaam, Bongo yote nikitafutia nini wewe sababu mchumba mmoja. Kwani mwanamke mmoja bwana?
Mjomba, wanawake ni wengi.
Basi tafuta mwanamke. Go home. Tena mtu. Tena siku nyingine usije tena kwa uniambia story kama hiyo. Ndio niambia story nyingine. Na hapa kwangu usilie machozi hapa. Usije hapa kwangu ukaniambia mambo ya kwamba ati sijui ilikuwaje.
Sawa mjomba.
Nimekwambia wanawake ni wengi.
Sawa mjomba, nakusikia.
Sawa?
Sawa.
Eh? Twende Bongo kwa kuozeshe mtoto mimi.
Sawa mjomba.
Sawa?
Sawa mjomba.
Ah, mimi ndo zangu Mangweni.
Haya mjomba. Wajomba wengine bwana, hao ndio tegemezi kwangu, alafu mambo ni kama haya. Alafu nifanye nini jamani? Bwana Henry, nimekusubiri kwa muda mrefu hapa.
Naam. Kweli bwana, nilikuwa na changamoto huko kwa barabara, lakini si unajua tena.
Lakini watu wahenga walisema chelewa chelewa lakini ufike.
Ufike kabisa. Naam.
Sasa kufika kwako ni faraja kwangu.
Naam. Kweli kabisa.
Sasa bwana, mimi niko na ile shida na yule binti, mkumbuka yule Tina.
Naam. Tina au? Aya. Kuna tatizo gani tena ndugu yangu?
Baba, Nimetangatanga sana.
Naam.
Unajua wakati wale mababu zetu kulikuwa na shida, walikuwa hawapatani.
Naam.
Unaona, mpaka ikafika mahali wakatoa kauli ambayo ilishindikana, bado inashindikana, hata mimi mwenyewe nikiangalia hivi bado inashindikana.
Kwani kuna shida gani tena?
Walisema hakuna, yani hakuna vinawezekana mimi na Tina kuchanganya damu. Ndio.
Sasa ndugu yangu, Tina unampenda sana.
Naam. Ndio.
Mimi naweza kukuambia kwa saa hii, fuata moyo wako.
Naam. Sasa kibaya zaidi, nilituma mpaka mjomba.
Naam. Aha.
Mjomba akaenda akafuatilia kifamilia, akaenda kwa mababu huko. Unaona? Lakini hapo jibu lililotokea hapo, mpaka mababu nao walisema hakuna kitu kitaweza tokea hapo kama ndoa. Hakuna kitu kama ndoa katika mimi na Tina. Hiyo kitu imeniuma sana. Na mimi yule msichana nampenda.
Naam. Sasa ndugu yangu,
Ndio.
mimi naweza kukushauri hivi, fuata moyo wako. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Unajua watu wanaweza kukuambia hili na hili na hili, kaa oa bibi wa kufanana hivi, oa bibi kama huyu, lakini atakayeishi na huyo bibi ni nani kama sio wewe?
Ni mimi nimekuelewa
Umeelewa? Kwa hiyo wacha waseme vile wanavyosema, vile wanavyotaka, lakini wewe fuata chenye unachopenda wewe. Umeelewa?
kabisa.
Lakini hayo mambo mengine ndugu yangu, achana nayo.
Na yaani yale unayoongea ni kweli kabisa. Maana hata mjomba naye alikuja akanipa hiyo kauli hiyo. Wanawake ni wengi, oa bibi mwingine.
Ukifuata lenye liko ndani yako, basi litakusaidia sana. But hao mambo ya watu wengine achana nayo kabisa.
Ndio. Sawa.
Sasa ndugu yangu, wacha mimi nende zangu kazi, lakini ninachokushauri, naomba ulisikize hilo.
Ndio.
Fuata moyo wako.
Sawa.
Umeelewa? Alafu vile itakavyokuwa, nafikiri utanipigia simu, utanijulisha tu.
Sawa.
Kama nikukutana tutapatana hapa hapa siku nyingine.
Ah, sasa.
Sawa sawa brother.
Wewe nakutakia safari njema bwana.
Wacha mimi nipande zangu Malaba, alafu nikifika nitakushtua.
Ah. Sawa.
Thanks, eh?
Ah, pamoja. Poa poa. Ah, safari njema. Haya.
Sasa mwanangu tena, mimi sina pingamizi kabisa na maamuzi yako. Wewe ushakuwa sasa. Madamu umeona hilo ndio chaguo lako sahihi, sina pingamizi. Mimi nimekuachia baraka zangu zote. Unaelewa mwanangu? Saa hizi na mpaka kesho, baraka zangu zote mimi nimekuachia.
Asante baba.
Sawa mwanangu? Ndio. Unajua mila zilishapitwa na wakati kitambo. Sasa wewe endelea tu na maamuzi yako uliyoyafanya. Mimi naona uko sahihi tu. Ni sawa mwanangu? Mimi nimekuachia baraka zote za kuona mpaka vitukuu vyako. Ni sawa mwanangu?
Umenifurahisha sana baba. Wacha niende ndani nikakuandalie supu tamu. Alafu na matunda matunda hivi.
Asante.
Haya.
Haya.
Majaribu hayadumu milele. Yote yatapita, tazama mbele.
Baby. Baby. Babe. Nini bana? Why are you so sad today?
Babe, si unajua hizi stori za mababu zetu hizi zilipitwa na muda.
Yeah.
Yeah, sasa ni maisha yetu, tuangalie future yetu. Mi to hell na hao wazee sijui kina nani. Mi nakupenda.
Yeah, mi najua unanipenda baby.
Yeah.
Na hata mimi pia nakupenda. Ile kitu ambacho tutafanya, hizi mambo za mababu hizi to hell, yani tuachane na mambo za mababu kabisa, tusahau. Hayo mambo yamepitwa na wakati. Sasa hivi tunaangalia mambo yetu sasa hizi, because wao walifanya yao, sasa ni yetu. Mimi naona tunapendana na mimi nitafanya lolote niwezalo, lolote nitagharamika kwa gharama yoyote, nihakikishe tunaoana. Sawa baby? Yeah. Napenda wewe.
Nakupenda pia.
Sawa. Yeah, lakini sipendi kuona umekasirika, umekabakaba sura ile. Mimi sipendi. Ukiwa kwenye mood na hata mimi mwenyewe nafarijika, nasikia raha. Sawa.
Mwanzo nikiona tabasamu lako yanikumbusha mbali sana. Makuta. Alafu vidole vyako, ngozi yako nyororo. Rais, sijaamini bado kama mimi na wewe tutafunga ndoa. Sikia baby. Nakupenda sana baby.
Penda pia.
Alafu nikiangalia jino lako mwanya, kamdomo kako vile kavyoingia na hiyo rangi lipstick yenye imepamba.
Kwa vile mmemkimbilia Bwana Yesu Kristo, naye kwa vile damu yake ilimwagika msalabani, hizo mila zote zenye mnazungumzia zimepitwa na wakati. Mila kama hizo za kuwa unasema damu haziwezi changanyikana, kwa sababu kitabu changu hiki, kitabu cha Biblia kinaniambia nikikisoma, mradi nyinyi wawili hamna mahusiano ya upande wa kifamilia kule, na pia hamjawahi kutana kimwili, basi upande wa kanisa sioni kama tunaweza kuwazuia msifunge ndoa yenu. Ila kwa sababu kwa vile umenieleza hiyo mila inakusumbua sana, mimi upande wangu nitawasaidia kwa maombi.
Sawa.
Nitawasaidia kwa maombi na kila kitu kitaenda sawa. Bora tu nyinyi muwe na msimamo na msikuwe na wasiwasi kwa hilo. Sababu mimi nitakumbuka kwa maombi, lakini kama nyinyi mtakuwa hamuamini, mjomba atakuja tena atawatingisha imani yenu. Kwa hivyo msimame imara, ndio maombi yafanye kazi. Sijui kama mnanielewa hapo.
Tunakuelewa mchungaji.
Kwa hivyo kwa hilo mimi sioni kama kutakuwa na tatizo zaidi hapo. Maombi nitawaombea, nitawakumbuka kila siku. Kila siku nitakuwa nawaombea. Mmefanya vizuri kuja, kwa sababu kama hamngekuja kuna wengine kule wanateseka. Nyinyi mmepata ufahamu wa kuja kumtafuta mchungaji. Mimi nashukuru sana kwa kuleta jambo hilo, kwa sababu wengine wako kijijini huko hawajui, wanateseka sana.
Ila sisi ndo tunashukuru zaidi kwa maana alikuwa ametugonga vichwa sana. Mpaka nilikuwa nimekosa mwelekeo katika hii uhusiano wetu. Lakini kwa kuwa umetuahidi kwamba pasipokuwa na neno la Mungu, mambo na nini kimila kimila haziwezi ingiana kabisa.
Neno la Mungu,
Basi nimeshukuru kwa huo.
Damu ya Yesu ndio kila kitu.
Sawa sawa.
Na wakati mtakuwa mna matayarisho yenu wa kukosi vikwazo hapa na pale, msikose kunipigia simu.
Sawa. Sisi tuomba tukuache, kwa maana tuko na shughuli kidogo tumesimamisha, kwa tunaweza tukaendeleza, alafu tutawasiliana zaidi. Na kama kutakuwa na nafasi pia tutakuwa tunakutembelea ofisini kwa maoni tofauti tofauti.
Sawa, mimi ningependa kuwaachilia muende, lakini kabla muende ningependelea tufanye maombi mwanzo.
Ni sawa sawa?
Sawa.
Ni vizuri sana.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, angalia vijana hao wamekukimbilia ili wasiaibike, na wameamini kuwa damu yako iliyomwagika msalabani inaweza kuvunja ngome zote ambazo.
Hello mami. Yeah, niko tayari. Mom, mbona unalia? Ati dad amefanya nini?
Ni nini mbaya?
Brother, today is a big day mazee.
Goes very big.
Siku kubwa sana brother.
Kama vipi? Bwana Mwarabu, tumetoana mbali bro.
Oi. Today it's your wedding day.
Oh.
It's your wedding day.
Yeah.
It's your wedding day. It's your wedding day. It's your wedding day.
Mwarabu, wewe unaonekana unanisumbua sana Mwarabu.
Big day brother. Unajua mwanangu wewe, cheki.
Na?
Leo harusi ya kwako bwana.
Si ndio?
Ah, nani asumbua wewe?
Mchaki atakuwa labda pengine mama.
Harusi bwana hizi bwana. Unajua sasa hivi tunafaa tufike kanisani.
Unajua ndio kwa sasa.
Acha tuangalie.
Mwanangu unanichokezea kweli, si mchezo.
Nini?
Si mchezo, utanisubiri kuzifunga funga kidogo.
Yes, hello sis. Ah. Tunajiandaa kufika kanisani sasa hivi.
Ana haraka huyo.
What?
Ana haraka sana. Nini? Mwarabu nini? Nini Mwarabu? Nini bro?
Babake Tina.
Babake Tina? Wewe babake Tina na nini?
Babake Tina ametuacha.
Ametuacha.
Majaribu hayadumu milele. Yote yatapita, tazama mbele. Baada ya
Niongoze safarini,
Unichukue
mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe pamoja
na wewe,
pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe pamoja na wewe,
pamoja
na wewe
mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe.
Basi katika Biblia tunaambiwa ya kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Siku ya leo tuko na huzuni kabisa, mzee wetu huyu ametuacha, lakini kitu mnasahau, yeye kule juu anatuona, anatuangalia, yeye kule anafurahi na malaika. Sisi ndio tuko na huzuni huku. Mzee huyu japokuwa ametuacha kimwili, kiroho tuko naye. Yeye anashangilia kule na malaika. Kwa hivyo hatufai kuhuzunika kupita kiasi, kwa sababu ukihuzunika kupita kiasi, hiyo inamaanisha kuwa tunafanya makosa, tunamkosoa Mungu, na kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hivyo ili hata sisi tutakapoenda mbinguni tuweze tukaenda kuonana na huyu mzee, basi inabidi tuzingatie utakatifu, tuenende kwa njia za kumpendeza Mungu ili tukaweze kumuona tena huyu ndugu. Nafikiri kila mmoja anatamani kuja kumuona huyu mzee. Kwa hivyo huu ni wakati wa kumrudia Mungu. Huu ni wakati wa kumrudia Mungu kabisa. Kama ulikuwa unafanya mambo hayampendezi Mungu, unawacha kabisa, ili tukaweze kuja kumuona ndugu yetu huyu atapokuwa kule na malaika. Basi ningependa niwaombee familia iliyopatwa na msiba ili wakaweze kupata faraja. Najua mzigo huu ni mzito sana, huu ni wakati wa huzuni sana. Ningeomba mfunge macho nyote ili tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tazama familia hii ilivyo na huzuni, wamempoteza mpendwa wao. Baba, wape kuamini ya kuwa baada ya kufa tunaenda kufuka mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, mimi nimemaliza kazi yangu upande wa kanisa, kwa hivyo mnaweza endelea na ratiba yenu kufikia hapo.